Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Kiukweli akanifanyia utafiti wapi wanaosomesha ufundi wa viatu, akapeleleza huku Tosamaganga. Kifika pale hospitali afu Ipamba afu kwa mbele huko kwa masista, akaona chuo kipo wazi. Siku moja akaniita akaniambia, bwana, nimefanya utafiti, nimeona kuna chuo kipo wazi nani Tosamaganga, kwa hiyo itabidi nitakupeleka Tosamaganga. Kiukweli baba wa watu, ilifika mwezi wa kwanza akanipeleka shule.
2000 na ngapi?
Hiyo ilikuwa 2023. Kwa hiyo sasa alivyonipeleka nikaenda kusoma pale mwaka mmoja kozi fupi. Nikasomea namna ya ushonaji. Kwanza kabisa namna ya kujua kushona nilikuwa nimeanzia shuleni. Baada ya kuona kwa baba kule ninavyosoma sipati hata ya penseli, nikawa naangalia wenzangu jinsi wanavyoshona, unaona. Nikishona kakiatu kamoja, bahati nzuri kulikuwa kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Mponda. Hawa Mwalimu Gongolo, hawa walimu wote wakawa wananiletea kazi, wananipa. Na nafanya kazi wananipa kama 500, nanunua peni, penseli, daftari. Kwa hiyo sasa nikawa naendelea hivyo, wananisaidia kwa namna hiyo. Nashona, nikishona hata vya watu mitaani humo wananipa kahela, kale kahela na bana. Siwezi kula hata andazi. Peni ikiisha utafanyia. Baba mwenyewe hali iliyopo ndo hiyo. Siku moja katokea kibarua cha kupiga nzege. Hizi nzege hizi wanazojengea hizi. Bahati nzuri walikuwa ukipiga wanakuja wanapima ndo wanakupa hela. Siku moja nikabahatishaga nikapiga zile nzege nikapata 20,000. Nilipopata 20,000 nikafanyeje? Baba bahati nzuri mimi nilienda kisirisiri bila yeye baba kujua. Kwa sababu akijua alikuwa na mtindo wa kupokonya hela.
Alishawahi kukupokonya?
Ndio. Yaani mimi kuna siku sijui aligunduaje kwamba mimi nimeenda kupiga nzege. Akasema hela uliyokuwa unapiga nzege iko wapi? Na uwezo ukasema sijapata au sijafanya nini? Nikasema hela hii hapa hii. Akasema leta nikuweke.
Shilingi ngapi?
20,000 yote.
Chukua yote.
Nilipokuja kuishiwa peni na daftari nikasema baba, samahani sina daftari na peni. Akasema mimi sina hela. Wakati mimi nikijua ile hela ni kweli ameniwekea.
20 yako.
Ila sasa naomba kwa kuwa nilikuwa na kahela kangu nikajua amenihifadhi. Owe.
Amen.
Akani mpaka leo akala hela yote 20,000. Basi mimi nikavumilia nikanyamaza, nikaendelea kupambana hiyo hiyo, vikitokea vipaida vya kuchuma njegere naenda, nikipata katenda kakiatu na shona napata kama 500. Sasa kuna siku wakati niko nyumbani kuna watu wa charismatic walichangaga kahela kwa ajili yangu mimi. Yaani watu wanavyoniona walikuwa wanaguswa sana. Wakachanga kahela siku moja, wakaleta 9,000 hivi. Wakachanga mpaka ikafika 9,000. Nikasema hii hela nifanyie nini? Wakaja wakanikabidhi mimi. Hata baba yeye mwenyewe yupo hapo hapo. Hii hela nifanyie nini? Nikasema ngoja nitafute kakuku nifuge. Unaona? Wakati nahangaika kutafuta kakuku, ile kuku bahati nzuri nikapata, nikaitunza vizuri, ikawa ina
Nunua kakuku kamoja shilingi ngapi?
5,000, 5,500. Ile kuku bahati nzuri nikaitunza vizuri, ikawa kuwa na vitoto. Zikaja kuwa kuku kubwa. Mimi naendelea kwamba hapa na kadi ninavyoendelea kusoma nitakuwa nauza vikuku hivi, nakamata kikuku walau niuze nipate ya daftari ya pili. Baba yuko barabarani, nashangaa kuna mtu siku moja anakuja anasema amenituma baba nije nikamate kuku. Amekutuma baba uje ukamate kuku. Ziko wapi za kwake au? Nikamuonyesha za kwake zile pale. Akasema sio hizo. Nikaona anaonyesha kuku za mimi. Akasema he, mama yangu.
Amekutuma huyu kamate hizi. Ndio.
Zilikuwa ngapi?
Zilikuwa kuku kama 3 hivi. Nibahatika kupata vitoto vitatu na mama yao.
Na mama mtu
Kwa hiyo sasa mimi nikawa sina neno. Nikanyamaza tu kimya. Akakamata zile kuku akapeleka barabarani. Sikuja kuuliza hata kitu chochote. Wala hakuja kuniambia kwamba bwana nilimtuma mtu aje akamate kuku hapa ulimpa. Hapana. Alinyamaza tu kimya na mimi nikanyamaza tu kimya, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye huwezi ndio unaweza ukaumia. Siku moja nimekaa, nilikuwa mafundisho, yani nilikuwa ni mtu wa penda sana nipate kipaimara. Naenda nikitambaa napandisha mlima mpaka kanisani. Naenda kwenye mafundisho. Natambaa. Mtu akinikuta na pikipiki ananiokota, ananifikisha kanisani. Kama ni wakati wa kurudi tena, mtu akinikuta na pikipiki, baba naye alikuwa na usafiri, sio kwamba alikuwa hana usafiri, ulikuwepo.
alikuwa na pikipiki
Lakini ni watu tu walikuwa wananionyeshia juhudi kwamba huyu sisi tumeguswa Tosamaganga. Nimesoma mwaka mmoja na nusu kozi ya uundaji viatu, ushonaji huu, ndio nikaenda kukoleza sasa idea sasa ya kusoma ili nipate ufundi ulio bora. Wakati huo nilikuwa napambana nikiwa shuleni, sasa nimekuja kurudia tena ili nipate kiwango zaidi.
juzi zaidi.
Ndio. Nikawa nahangaika nasoma, bahati nzuri walimu wakanifundisha namna ya kupima mtu mguu naunda na kiatu kabisa. Kwa hiyo nikawa nahangaika hivyo. Nilipomaliza shule hiyo ya ufundi, nikaja nikarudi hapa Pomeli. Hapa hapa nikaenda kwa baba.
Pale ulisoma mwaka mmoja.
Mwaka mmoja na nusu ndio.
Ulikuwa unakaa boarding kule kule.
Cha kwanza alikuwa amenipangia chumba.
Kule njia panda ya Tosa.
Ndio. Ada ananilipia ye mwenyewe na chumba ye mwenyewe.
Na chakula kila kitu.
Ndio.
Yupo Shemasi mpaka sasa hivi?
Yupo.
Shemasi Paulo anaitwa.
Ndio, yani tunaweza tukaenda tukamuona hata kumuona.
Ningejua ningeanza naye, nitamfuata siku nyingine.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo sasa tukawa nilipomaliza nikaja nikamshukuru tu kwamba asante umenisomesha mpaka leo hii nafanya kazi mahali hapa. Naenda ikifika saa 6 naenda kula chakula kwa yeye mwenyewe.
Pale pale.
Ndio. Naenda nakula chakula, nikila chakula tena narudi hapa. Nakuja naendelea na kazi zangu. Nakuja naendelea. Yeye ndo aliyenifanya mimi mpaka leo niwe na maisha haya. Ila nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Akaja
Mama, nipe story ya mama kidogo baada ya kuondoka pale, alipofika Usokami ikawaje?
mama kiukweli alikuwa ni mtu wa kutembea tu. Kwa sababu sunajua tena mara atulie nyumbani mara aende da. Sasa mama kilichokuja katika kutembea kwake akaendaga mpaka huko Ilula Ibofwe huko. Alivyoenda Ilula Ibofwe, siku moja tumekaa tu mama, kwa kuwa hakuna mawasiliano, hakuna nini, tukawa tupo tu hivi. Mama tunasikia tu mama yuko Ibofwe, yuko Ibofwe, yuko Ibofwe, yuko Ibofwe. Siku moja tukaja tukasikia mama amekufa.
Mwaka gani?
2019.
Nini kilitokea?
Hakuna tulichosikia zaidi ya kusema mama amekufa. Yaani sisi zilikuja tu taarifa zikaunganishwa unganishwa, baadaye zikafika mpaka huko kwetu nyumbani. Tukasikia mama amekufa. Nini? Hatuelewi. Ila sasa kiukweli tukauliza, tulivyoenda msibani huko Usokami tulizika kwa mama yake. Akasema ni kwani huyu mtu ilikuwaje? Akasema kilisumbua kichomi. Kichomi kilikuja ghafla. Lakini fununu tena zinazosikika ni kwamba alimpiga kaka yake, alimpiga sehemu mbaya, ndipo baadaye akafariki. Lakini mama isingekuwa baba, mama mpaka sasa hivi angekuwepo. Ndio. Ndio. Kwa sababu mama angeteseka vipi wakati baba yupo?
Baba yupo na watoto
Na tunaelewana vizuri, wanaelewana vizuri na baba nini.
wadogo zako wako wapi sasa hivi?
Kuna mmoja nilimuombea kazi kwa masista kule kule Tosamaganga wa kiume ambaye ni wa mwisho. Mwingine yupo Dar es Salaam anafanya hizi kazi za ndani hizi, kwa sababu naye alikuwa ni mtu huyo wa kike, alikuwa ni mtu wa kuchunga ng'ombe mashambani humo, wanaenda wanalima, anachunga ng'ombe. Baadaye watu wakamshauri baba, wewe mtoto wa kike kweli anachunga ng'ombe kweli? Baba lakini akawa bado yuko vile vile chunga ng'ombe.
Nadingi yuko wapi sasa?
Hata shule alifaulu lakini hakwenda kusoma. Baba yuko huko huko Masege huko nyumbani.
Hana habari.
Ndio hana habari. Wala mimi kuja kushukuru hata kwa mzee hapa kwamba mzee nashukuru kwa kunisomeshea mwanangu.
Hana muda.
Hana muda huo, hajawahi kuja hata siku moja. Hajawahi kufika hata siku moja. Hata kuja kusema asante. Basi, lakini navumilia tu.
Nasema maada mimi
Mna muda gani hamjaonana?
kwa kweli tumeonana juzi tu tulivyoenda kujenga kaburi la bibi.
Ila hana habari.
Hana habari na
Ana mke mwingine au bado yuko yule watatu?
yuko peke yake.
Yule
Yule watatu waliachana, walishaachana, walitaka kuuana hata kuuana.
baba anapiga sana, baba mkorofi sana.
Ndio. Ndo wakachukuaga talaka, kila mtu akaenda kwao. Kwa hiyo akabaki yeye mwenyewe. Sisi tulivyotawanyika, bahati nzuri tukaja tukaanza na maisha yetu. Kila mmoja ametawanyika huku, mwingine yupo Dar es Salaam, mwingine yupo Tosamaganga,